Ni katika penzi lililoshamiri huba hapana, na mazungumzia binti mmoja katika familia yenye ufukara na afueni ya kimaisha. Sio matajiri sana, lakini maisha kwao yana afueni. Margaret, kwa jina lingine ni Mage, alizama katika penzi la kijana muuza mahindi katika stendi ya mabasi, nazungumzia John. Wawili hao walianza kama utani. Ni siku ambayo Mage alikuwa anatoka shule akiwa kidato cha sita. Wakati akiwa anamsubiria mama yake kwenda kumfuata, akaona anunue kipande cha mahindi na tiketi katika benchi ya kijana huyo John mwenye miaka 18. Mage aliona kama mama yake anachelewa, ndipo akaomba simu ya kijana huyo na kumpigia mama yake. Uzuri mama yake naye hakuwa mbali, alimwelekeza tu kuwa yupo mbioni kufika hapo. Basi bwana, huo ndio ukawa mwanzo wa wao kuwa karibu. Mage alikuwa kila alitoka safari tu kwenda safarini lazima apitie hapo kwa John kununua mahindi na kupiga stori mbili tatu. Walikwenda mpaka Mage alimaliza elimu ya kidato cha sita na pia chuo kikuu, na hapo tayari alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na John. Mage alifumba mboni zake kwa wanaume wote ambao alikutana nao chuo. Yeye alimtazama John tu. Wow, na alifaulu, kwani mpaka ana graduate bado alikuwa na John wake tu. Siku hiyo wawili hao walikuwa pamoja, ni katika chumba ambacho amepanga kijana John. Wakiwa chumbani cha kinyonge, Mage wakati anasoma alijitahidi kununua kitanda, TV, kochi, likawa geto zuri tu. Mage, kama utakuwa kesho nikupeleke kwetu ukamwone mama, lakini nahofia kwetu sijui watanipokeaje ukienda kunitambulisha, naweza ujue. Ondoa hofu bwana, wewe sasa hii sio mpenzi wangu, ni baba wa mwanangu mtarajiwa. Mpaka nimebeba ujauzito wako na maanisha kuwa nataka kuishi na wewe John, usiwe na wasiwasi. Naelewa Mage, umenionyesha upendo wa dhati na hali wa juu. Sijaacha kumshukuru Mola kwa ile siku ulionikutanisha, unanifanya tu mtu wa furaha mpaka sasa. Nashindwa kusubiri kuona mtoto atakayezaliwa ambaye ataunganisha upendo wetu. Natamani awe wa kike mrembo kama wewe. Jamani, nami natamani awe wa kiume handsome boy kama wewe. Walikuwa wanafurahi wenyewe katika hakika, walikuwa wanapendana sana. Basi bwana, asubuhi yake mapema sana walianza safari, walielekea Bioni mkoani Singida, ndipo palikuwa nyumbani kwao kina John. Walifika zao Mbezi stendi, wakakata tiketi ya moja kwa moja hiyo asubuhi, na safari ikaanza kupitia basi lililoitwa Malangwa Express. Walitulia humo kuanzia safari kuelekea Singida. Majira ya saa 8 wakiwa safarini, Mage alisikia simu yake ikiita na kutazama, alikuwa ni baba yake anampigia simu. Alo baba. Shikamoo. Mage, upo wapi? Baba, nipo mbona. Nilimuaga mama tu. Wewe, nimepigiwa simu kampuni ile uliofuata Nafasi ya kazi inahitaji uende kufanya interview, ufanye ujinga gani? Baba, nipo sehemu kwa sasa, siwezi kufika, sikujua kama kuna interview ya leo Jumamosi, ndo maana nilipopanga niende kesho na narudi. Shenzi kabisa. Kisha baba huyo alikata simu na kumgeukia sasa mkewe. Mwanamama huyo alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi aitwaye Madam Vero au Mama Mage. Aya, niambie mwanao kaenda wapi? Maana anasema amekuaga. Baba Mage, kuwa mpole, kila kitu utafahamu tu muda utakapofika. Yaani mimi baba huyo mtoto nitafahamu kitu eti mpaka muda utapofika? Sasa nitamwambia nini Henry? Kijana wa watu amejitolea kumfanyia interview Mage leo Jumamosi ili Jumatatu aanze kazi, kumbe hayupo kasafiri. Mbona mnapanga mambo yenu hamnishirikishi? Mume wangu nisamehe mimi. Unajua shuleni tulielekea katika mitihani, kwa hiyo nimeshindwa kupata ruhusa na mama yangu kijiji anaumwa sana, ndo nikaomba nimtume Mage aende. Sasa hilo lilikuwa ni la kunificha eti mpaka muda ufike. Hii ndo shida ya kuzaa mtoto wa kike, akili hakuna, wote na mama yake, upuzi mtupu. Alifoka baba huyo aitwaye Bwana Gadu. Bwana Gabu alifanya kazi katika kampuni ya vinywaji kwa muda miaka takriban 25 kuanzia kijana mpaka sasa amekuwa baba mtoto na mtu mzima mstaafu. Maisha yao yalikuwa na afueni na alibadilika binti mmoja tu, huyo huyo Mage kama wadawa. Alijitahidi kumsomesha mtoto wake shule nzuri mpaka amehitimu. Madam Vero, Mama Mage, alibaki amekaa ameduaa akiwaza, Mage mwanangu ananiletea shida sasa. Vipi baba yake akijua kuwa ni mjamzito? Uwi, huyu mtoto kasoma lakini bure, wala si uongo, anafanya danganya danganya na ataolewa akili. Kama ilivyo kawaida kwa wanamama, mwanamama huyo alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu binti yake ambaye ni Margaret, lakini ilibidi afiche kwanza, maana anamfahamu vizuri mumewe sio wa polepole. Bwana Gabu alikwenda hadi ofisini kwa tajiri Mr. Henry. Huyo alikuwa ni mtoto wa tajiri kabisa. Aliingia na nidhamu. Habari za leo kijana? Salama, heshima yako mzee. Marhaba se. Marhaba se. Naomba unisamehe sana binti yangu, kumbe amekwenda kumtazama bibi yake kijijini, anaumwa bwana, na sikujua hilo, ndo mama yake ameniambia sasa hivi, na kuomba tafadhali mwachie nafasi, naamini atafanya vizuri. Watu wanaohitaji ni wengi mzee wangu. Hapa saa 4 naanza usahili, labda kwa kuwa amefanya kazi sana hapa kwetu naweza kukusikiliza, ila mwambie awe serious. Unaweza ukaenda mzee. Nashukuru sana, asante asante. Mzee huyo alitoka mwenyewe akionekana mpole kama sio yeye simba akiwa nyumbani kwake. Majira ya saa 12 jioni ndio Mage akiwa na John walifika hadi kijijini kabisa nyumbani kwao na John. Walipokuwa ni kijijini kabisa nyumbani ya udongo, nyumba ya udongo juu ina makuti. Walipokelewa vizuri na mama yake John, Walitambulishana pale, ilikuwepo Mama John na wadada wawili wadogo zake na John. Walikuwa na huku walichinjiwa wageni na kuku. Ilibidi siku ile ile iwatoshe kwa mazungumzo yao yote. Siku iliyofuata wakageuka kurudi Dar es Salaam ili binti kuwahi kufanyiwa interview. Mama John hakuwa na hiana, alimpokea Mage na kumtakia kila la heri mpaka atakapojifungua. Zaidi aliwasili haraka, taratibu za ndoa zifuate. Mage hakuwa na hiana zaidi, aliomba kwanza akishapata kazi asaidiane na John wajiweke sawa, kisha watafunga ndoa. Siku ile walilala saa 7 usiku kwa ajili ya mazungumzo. Palipapazuka tu waliondoka zao kurudi Dar es Salaam. Basi siku ya Jumatatu majira ya saa 4 asubuhi walikuwepo Mr. Henry ofisini, ndipo aliingia sekretari wake na kumwambia bosi, kuna binti yupo tokea saa 1 hapa anasubiria usahili, faili yake hili hapa, sijui utamhudumia au nimwambie aende. Tuliowahitaji walishapatikana Jumamosi, hebu lete faili lake niliangalie. Sekretari huyo alimpatia bosi na kutazama CV zake zote za barua yake kuomba kazi. Zaidi ya jina lake Margaret Gabu lilimfanya atambue kuwa ndiye yule binti wa Bwana Gabu. Okay, mwambie aje sasa hivi. Sawa boss. Margaret alikuwa zake amekaa hana hili wala lile. Mara akaambiwa na sekretari amfuate amuongoze hadi chumba cha mkurugenzi. Mage alifika na kumsalimia kwa heshima Henry. Safi, karibu na pia pole kwa safari ya kijijini, bila shaka ni wazima wote huko. Mage alitabasamu tu. Basi Henry alikuwa akimuuliza maswali Mage naye akayajibu yote kwa ufasaha. Okay, kwa upande leo kabisa, jiandae kesho utaanza kazi. Mage alifurahi isiyo kawaida, alimshukuru sana Henry na kuondoka zake. Basi kazi ilianza rasmi kwa Mage na mara kwa mara John alikuwa akimtembelea hapo kazini mwenyewe, wanasaliana vema. Mr. Henry alionyesha kumfuatilia sana Mage mpaka aligundua kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na kijana yule John. Kilichomshangaza ni muonekano aliokuwa nao John, alikuwa wa kawaida tu, hivyo Henry hakuona kama utakuwa na kazi. Henry alianza kuwa anampa ofa bibie Mage mara zu, mara lunch, mara lifti kumrudisha nyumbani. Mwisho wa siku alimtongoza Mage. Aliamua kuwa mkweli kwa Henry kuwa ana mtu wake na isitoshe pale alipo ni mjamzito. Henry aliona kwake hakuna ambacho atakachokitaka kitashindikana. Alijiona ni tajiri mwenye pesa, si wa kushindwa na kuacha kabisa. Basi kwa kuanza alimpa kazi muhimu wake amtake John, mwanaume ambaye anampumbaza Mage, amwangamizie John. Jambo lilikuwa gumu sana. Ndani ya siku 3 tu John aliviziwa na kukamatwa. Alikuwa akitoka zake katika mihangaiko yake jioni, ndio alikamatwa na watu wasiojulikana, akawapakia kwenye gari, kisha safari haikujulikana wapi anaelekea. Nyumbani alikuwepo Mage ambaye alikwenda kimya kimya katika nyumba aliyopanga John. Wapangaji wote walikuwa wakimfahamu na funguo alikuwa nayo. Aliamua tu siku hiyo kwenda mapema kuandaa chakula ili John akirudi akute chakula tayari. Basi mpaka saa 3 usiku Mage alimaliza kuandaa chakula, John hakufika. Ikabidi sasa ampigie simu, lakini haikupokelewa simu, iliita tu. Muda ulizidi kwenda. Binti aliona hapana, Madam kazini kwa John anapajua mbali aliko boda boda kumfuata. Alikuta kafunga ofisi yake kwa maana hayupo. Alirudi nyumbani akijua basi itakuwa wamepishana, atamkuta nyumbani, lakini pia nyumbani hayupo. Mage aliduaa na wasiwasi na haswa muda ulipozidi kwenda. Ndani hapo hapakukalika kabisa, maana hata wapangaji wengine waliingia ndani kulala, lakini yeye alibaki anahaha nje, anagaza pengine John atatokea. Mwisho ukafika saa 7 usiku. Wenye nyumba walitaka milango ya nje ifungwe kwa ajili ya wezi, ndipo naye akaingia ndani, lakini huku ana wasiwasi mno. Palikwenda mpaka alfajiri. Sasa ndipo Mage akiwa ndani, mara alisikia watu wakigonga mlango. Aliwahi kufungua mzee kwenye nyumba wa kuitwa Mzee Kiza. Vipi, mbona usiku huu mzee? Kuna mpangaji wako yule John amekutwa katika barabara na hapo amekimbizwa hospitalini ya wilaya. Mage alishtuka na alisikia kitu kile. Alitoka mbio hadi kwa Mzee Kiza akamzuia. Tulia mama, tutakwenda sote. Baba John, baba, baba, baba John, baba. Sawa, lakini jikaze, navaa hapa namna yenu, twende wote tukamwangalie. Hadi wapangaji wengine waliamka, ilibidi wanaume waungane na Mzee Kiza na Mage kwenda hospitali kumuona John. Inasemekana amekutwa katikati ya barabara usiku wa manane. Walifika na kujitambulisha, ndiyo wakaambiwa kuwa mtu huyo amefikishwa hospitalini akiwa tayari ameshapoteza maisha. Aisee, sijui itakuwaje. Magreth alishindwa kujizuia pale pale, alidondoka na kupoteza fahamu. Hali kwamba ilikuwa mbaya. Mwanaume ambaye anampenda kwenye mipango yake naye mingi kimaisha hayupo tena. Aisee, haikuwa hali ya kuvumilia. Presha ikampanda bibie Magreth, ikabidi naye awasilishwe kupitiwa matibabu. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu nyumbani kwa kina John zaidi ya Magreth mwenyewe ambaye alipelekwa siku kadhaa zilizopita. Hali Magreth alikuwa mzuri, hivyo siku iliyofuata baada ya wapangaji na majirani kukubaliana kumhifadhi tu. Serikali za mitaa walipitisha hilo, maana hakuna aliyefahamu kwao wala hakuna anayekuwa na mawasiliano. Taratibu zote zilikamilika kupitia michango ya wapangaji na majirani mtaani. Magreth anakuja kupata fahamu, anapata taarifa kuwa watu wanakamilisha kumhifadhi John katika makazi yake ya kudumu. Aliwahi haraka kule alipokuwa anakaa na John kukuta wanaume ndo wanaelekea kupumzisha John. John wewe unaniacha John wangu, John amka baba, John wangu upo upo baba. Binti aligalagala, ndipo aliinuliwa na majirani pale kumwingiza ndani. Magreth nguvu zilimuisha, alipoteza tena fahamu. Hali kwake haikuwa nzuri kabisa. Ilibidi majirani pale waombe simu ya Mage hivyo ndani kumpigia mama yake Mage kumpa taarifa. Mama Magreth alikezwa na haraka, alifika uswahilini kule kwenda kumchukua binti yake. Alishangaa kwa hali aliyomkuta mwanae. Jamani, pole sana, kiasi lazima uwe hivyo. Tokea juzi na kupigia simu haupokei, Kazini unauliziwa kimya, kumbe ndo umepatwa na haya. Pole mwanangu, aliongea mama Magreti huku Mage ameinama tu analia. Kufikia usiku mwanana huo alirudi binti yake nyumbani, na ndipo baba yake na alielezwa kila kitu mpaka kuhusu ujauzito wa binti yake. Haya si matatizo haya sasa. Hiyo mimba nayo unasubiria nini kama sio kutolewa uanze maisha yako mapya? Mage alitikisa kichwa kana kwamba hawezi kabisa kufanya hivyo. Walimwacha kwanza apumzike, maana binti hakuwa sawa kabisa. Mage alibaki anamuwaza hadi mama yake John akipata taarifa hizo itakuwaje. Aliamua sana, binti alikuwa katika wakati mgumu sana. Siku mbili zilizopita ndipo Henry alifika nyumbani kwa kina Magreti kumjulia hali. Hakumkuta Mage, hivyo akakaa akiwa anazungumza na baba yake Magreti ili kumsubiri. Kumbe wakati huo Mage alikwenda zake hadi malaloni hapohifadhiwa John na kuanza kulia. Binti alilia na kulia, hakunyamazishwa. Nitamwambia nini mama yako John? Sina ujasiri bado. Nitamwambia nini mtoto wetu? Oh John, wewe umeniacha peke yangu. Alilia sana na kuongea maneno ambayo mpaka na kufulu. Bati alipita kijana mmoja ambaye alimfahamu Mage anakaa mitaa hiyo ambayo alipanga John. Huyo alisogea na kumuinua Mage kiguvu kumtaka aondoke. Alikodi mpaka bajaji akapanda naye Mage. Alielekeza kwenu wapi?